Karibu sana mtazamaji, ni kujuze kuhusiana na taarifa mbalimbali. Hii ni Dodoma TV na kwa siku hii ya leo mtazamaji, kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ipo taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa na kuzua taharuki kwa jamii kuhusiana na kimbunga Freddy, kwamba kutakuwa na kimbunga Freddy ambacho ni hatari, kwa mujibu wa hizo taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa leo tamko ama imetoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa hizo za uwepo wa kimbunga Freddy, na imesema kuwa taarifa hiyo ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzua taharuki kwa jamii kupitia sheria ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Taarifa hiyo imesema Tanzania namba 2 ya mwaka 2019, mamlaka imepewa jukumu kisheria kufuatilia na kutoa tahadhari za hali mbaya ya hewa kwa jamii. Taarifa hizi za hali mbaya ya hewa hutolewa kwa jamii pale tu zinapokuwa zimekidhi viwango na mwongozo wa utendaji kazi. Kwa takribani wiki moja sasa, mamlaka imekuwa ikifuatilia mwenendo wa kimbunga Freddy kilichopo kusini magharibi mwa bahari ya Hindi karibu na pwani ya Madagascar, na imejidhihirisha kuwa kutokuwa na madhara ya moja kwa moja kwa sasa kwa maeneo yaliyopo hapa nchini kwetu. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imeendelea pia kufuatilia kwa kina mwenendo wa kimbunga hicho na itaendelea kutoa taarifa pindi taarifa hizo basi zitakapokamilika, kama kuna haja pia ya kufanya hivyo. Lakini mamlaka inapenda kukumbusha jamii kwa kuwa jamii kwa ujumla kwamba kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania namba 2 ya mwaka 2019, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ndiyo pekee yenye mamlaka ya kutoa taarifa za tahadhari za matukio ya hali mbaya ya hewa na ni kosa kisheria mtu mwingine kufanya hivyo. Hivyo basi, kwa taarifa hii wananchi wanashauriwa kuendelea kuzingatia taarifa na tahadhari za hali mbaya ya hewa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania pekee, sambamba na kutafuta ama kupata na kufuata ushauri wa wataalamu katika sekta husika ili kupunguza athari zinazotokana na hali mbaya ya hewa. Ni taarifa hiyo mtazamaji, ambayo imekuwa ikivuma kwa siku za karibuni kwamba kuna kimbunga Freddy na huenda kikaleta madhara kwa namna moja ama nyingine. Huenda kama umeisikia sehemu ama umeiona kwenye mitandao ya kijamii. Mamlaka ya hali ya hewa imewataka wananchi kuendelea kuwa watulivu, lakini pia kufuatilia taarifa zinazotolewa na tovuti ya mamlaka ya hali ya hewa na si taarifa za uvumi uvumi ama uzushi ambao umekuwa ukitolewa ama ukisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni taarifa hiyo, endelea kufuatilia Dodoma TV. Mimi ni Tadei Tesha.